Inua juu mikono yako, sema: Baba, nakushukuru kwa kibali chako na kwa neema yako, kwa kuwa leo kesi imekwisha.
Raise your hands. Say, Father, I thank you for your favor and for your grace. For today, the case is finished.
Ee Mungu wangu, ee Baba yangu, Mungu wa rehema na neema, nakushukuru kwa upendo wako, nakushukuru kwa kibali chako, nakushukuru kwa nguvu zako, nakushukuru kwa rehema zako.
Oh my God, oh my Father, God of grace and mercy, I thank you for your love. I thank you for your favor. I thank you for your power. I thank you for your mercy.
Ninainua mikono yangu juu, ninaomba neema na rehema zako, ninaomba neema na rehema zako, naomba uponyaji wako, naomba huruma zako.
I am lifting up my hands, praying and asking for mercy and your grace. Praying for mercy and grace. I ask for your healing. I ask for your mercy.
Asante kwa ufahamu huu
Thank you for this understanding of me to know that the whole case is finished.
wa mimi kujua kwamba kesi yote imekwisha. Ninainua hizi kesi mbele yako, ninaomba rehema zako zinisaidie kwa jina la Yesu Kristo, nijue na nielewe zaidi kwamba kesi zimekwisha.
I am lifting this case before you. I am asking for your mercy, O God, to help me. In the name of Jesus Christ, to know and understand more that cases are finished.
Kwa jina la Yesu nainua kila kesi niliyoiandika na ambayo sijaiandika, natangaza kesi imekwisha,
In the name of Jesus, I live. Every case that I wrote and whichever that I did not write, I declared and announced that the case is finished.
imeandikwa.
It is written.
Mwenyewe Yesu alichukua madhaifu yetu,
He himself, Jesus, took all of our infirmities, and the punishment of our transgression was upon him, and the punishment of our death, he carried it.
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, adhabu ya kifo chetu aliibeba yeye. Sina hatia ya kufa, sina hatia ya kesi yoyote, sina hatia ya magonjwa.
I am not guilty of death, not guilty of any case, not guilty of diseases.
Sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa.
I will never be tail, I will be head.
Sitakuwa chini, nitakuwa juu.
I will never be down, I will be up.
Kiafya, kiuchumi.
In health, in economy.
Imeandikwa, Ibrahim, uzao wako utamiliki malango ya adui zao.
It is written, Abraham, your offspring will possess the gates of their enemies.
Leo natangaza mimi ni uzao wa Ibrahimu kwa imani.
Today I declare that I am the offspring of Abraham by faith.
Imeandikwa mimi ni uzao wa Ibrahimu kwa imani.
It is written that I am the seed of Abraham by faith.
Imeandikwa na wote walio wa imani,
And all those who are of faith, they are all the seed of Abraham.
hao ni wana wa Ibrahimu. Ninadhibiti, ninamiliki malango ya adui zangu, ninamiliki malango ya kuzimu,
I possess the gates of my enemy. I possess the gates of hell.
ninadhibiti malango ya adui zangu, yako chini ya miguu yangu, yako chini ya nyayo zangu.
I possess the gates of my enemies. They are below my feet and my soles. They are under my soles.
Kwa jina la Yesu Kristo, malango ya magonjwa, malango ya madeni, malango ya umaskini, malango ya kesi zozote za giza, natamka yamefutwa.
In the name of Jesus Christ, the gates of diseases, the gates of death, the gates of poverty, the gates of any cases of darkness, I declare they are erased, and I possess their gates.
Ninamiliki malango yao, ninadhibiti malango yao.
And I possess their gates.
Malango ya kuzimu hayatanishinda.
The gates of hell won't overcome me.
Imeandikwa, juu ya mwamba huu Mungu amelijenga kanisa lake, wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
It is written, upon this rock, God has built his church, and the gates of hell will never comprehend it.
Natamka hayawezi kunishinda.
I declare they can never comprehend me.
Imeandikwa, kila aliyezaliwa na Mungu ameushinda ulimwengu.
It is written, whoever is born of God have overcome the world.
Natangaza nimeushinda ulimwengu, na hii kesi imeisha.
I declare I have overcome the world. And this case is finished.
Kesi ya magonjwa imeisha, kesi ya umaskini imeisha, kesi ya kukosa ndoa imeisha, kesi ya kuzuia kujenga imeisha, kesi ya madeni kutokuisha imeisha.
The case of disease is finished. The case of poverty and debt is finished. The case of lack of marriage is finished. The case of stopping me to build is finished. The case of debt not to finish is finished.
Anza kutamka kesi imeisha.
Begin to declare that the case is finished.
Popote ulipo nyumbani,
Wherever you are at home, wherever you are at work,
popote ulipo kazini, tamka kesi imeisha,
declare that the case is finished.
kesi imeisha, kesi imeisha.
The case is finished. The case is finished.
Shalabarabarabarabaraba shandarabarabaraba. Kesi ya biashara yako kutokufanikiwa imeisha.
The case of your business not to prosper is finished.
Inua juu, sema kwa jina la Yesu, ninamhukumu kila aliyekuwa ananihukumu, ninawahukumu kila washtaki wangu, na wahukumu walipe fidia.
Lift it up and say, in the name of Jesus, I condemn whoever was condemning me. I judge all of my tests. I command them to pay the price.
Kila washtaki wangu walipe fidia, kila waizi wangu walipe fidia, kila walionyang'anya maisha yangu walipe na fidia, na fidia yote ya kesi.
All of my persecutors to pay. All of my thieves to pay. All who have plundered my life to pay. And all the profit of the case.
Anza kuhukumu, anza kuwahukumu.
Begin to judge and judge.
Biblia inasema mtawahukumu mpaka malaika.
Say you even judge the angels.
Sasa hukumu waliocheza na wewe.
Condemn those who have played with you.
Hukumu inapita sasa. Sema ninawahukumu waganga na wachawi.
Say, I judge the witches and sorcerers.
Wamehukumiwa leo.
They are judged today.
Wamehukumiwa leo.
They are judged today.
Kila walionishtaki, kila waliokuwa wananinyang'anya, kila walioiba maisha yangu, leo wamehukumiwa, wanalipa mpaka fidia.
Whoever that prosecuted me, whoever that was plundering, whoever steal my life, today is judged. They are paying even life.
Anza kutangaza.
Begin to declare. They are paying my conversation in the name of Jesus.
Shalabarabarabara. Shalabarabarabara. Kila kesi hukumu, kila ulimi uliokushtaki hukumu,
Every tongue that prosecuted you, judge it.
kila ulimi uliokushtaki hukumu, kila ugonjwa waambie na kuhukumu kwa damu ya Yesu.
Any tongue that prosecuted you, judge it. Judge it by the blood of Jesus.
Kila roho chafu,
Every evil spirit, any spirits of death,
kila roho za madeni, roho zilizokuwa zinazuia usipandishwe cheo, usipate kazi, iambie leo ni hukumu yako.
the spirits that were stopping you not to be promoted, not to have a job. Say that today is your judgment.
Rapa shakarabarabara sherebereberebe. Kila kesi, kila kesi, kila kesi ninaifuta, ninaifuta, ninaifuta.
Every case, I erase it. I erase it. I erase it.
Na wahukumu waliokuwa na kushtaki na waliokuwa na kuhukumu, na wahukumu, na wahukumu kuanzia sasa, waanze kukulipa fidia mara 100 zaidi, mara 100 zaidi, mara 100 zaidi.
I judge you. Those who are persecuting you, those who are judging you, I judge them. I judge them from now to begin to pay you compensation, to compensate you 100 times more, 100 times more, 100 times more.
Waanze kulipa fidia, fidia za afya, fidia ya afya, fidia ya uchumi, fidia ya biashara zako zikurudie mara 100, fidia ya cheo chako, fidia ya kazi zako zinakurudia mara 100.
To begin to pay your compensation, the compensation of health, compensation of health, compensation of economy, compensation of your businesses, to return to you 100 times. All the compensation of your title, compensation of your job, to return to you 100 times.
Kila fidia zako, fidia za kuzaa watoto wa kike na wa kiume zinarudishwa mara 100.
Any of your compensation, the compensation of you giving birth, they will, the male and female children, they are restored 700 times. Unaniumiza. Loose. Loose.
Mighty name of Jesus.
Katika jina lenye uwezo la Yesu. Loose. Loose.
Mighty name of Jesus.
Katika jina lenye uwezo la Yesu. Loose. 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 Loose.
Mighty name of Jesus Christ.
Katika jina lenye uwezo la Yesu Kristo.
Mighty name of Jesus.
Katika jina lenye uwezo la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Inua juu karatasi yako.
Lift up your paper.
Itika amen.
Say amen.
Natamka kila kesi yako imekwisha.
I declare all of your cases are finished.
Kesi iliyokuwa nayo ya magonjwa imekwisha.
The case of diseases are finished.
Kila kilichokuwa kinatumika kama kiumbe
Whichever that was used as a creature
au chombo chochote cha giza kimekufa kwa jina la Yesu.
or any vessel of darkness is dead in the name of Jesus Christ.
Kimehukumiwa na kifo katika jina la Yesu Kristo.
It is judged with death in the name of Jesus Christ.
Kesi ya umaskini imekufa.
The case of poverty is finished.
Kesi ya magonjwa imekwisha.
Case of diseases is finished.
Kesi ya kulogwa imekwisha.
The case of being witched is finished.
Kesi ya madeni imekwisha.
The case of debts is finished.
Natamka hauna madeni tena kwenye maisha yako.
I declare you have no debts in your life.
Hayataendelea kukutesa bali yatateseka yenyewe.
They won't continue to afflict you, but they will be afflicted.
Kesi ya laana imekwisha.
The case of curse is finished.
Utayamaliza madeni wala yenyewe hayatakumaliza.
You'll finish the debts and they won't finish you.
Utayafuta wala yenyewe hayatakufuta.
You'll erase them, they won't erase you.
Utayaua wala yenyewe hayatakuua.
You will kill them, they won't kill you.
Pokea baraka na iwe nuru kwenye maisha yako.
Receive blessing. May it be light in your life.
Imeandikwa, kwa kupigwa kwake Yesu umepona.
It is written, by the stripes Of Jesus, we are healed.
Natamka umepona magonjwa yote.
I declare you are healed from all the diseases.
Imeandikwa, yeye aliharibiwa sura, aliharibiwa ili wewe uwe na sura nzuri.
It is written. He was destroyed his image. He was destroyed for you to have a beautiful face.
Kesi ya kuharibika sura imekwisha.
The case of destruction of your face is finished.
Pokea sura ya baraka, pokea sura ya kung'aa, pokea sura ya baraka, pokea sura ya baraka, pokea ngozi ya baraka, pokea mvuto katika jina la Yesu.
Receive the face of blessing. Receive the face of shining. Receive the face of blessing. Receive the face of blessing. Receive the skin of blessing. Receive attraction in the name of Jesus. Hallelujah.
Kila ulichokuwekewa ambacho sio pando la Mungu,
Whichever that they put as a plant, which is not the plant of God, from this moment I judge it, it is dead.
kuanzia dakika hii nimekihukumu kimekufa, na kihukumu kifo kimekufa.
I judge it death, it is dead.
Kila mchawi aliyocheza na wewe na hakutaka kumpa Yesu maisha, na muhukumu kifo katika jina la Yesu.
Any witchcraft that played you and did not want to give their life to Christ, I judge them death in the name of Jesus Christ.
Pokea uponyaji.
Receive healing.
Inua mikono juu.
Raise up your hands.
Wewe ulikuwa unaumwa, chukua mkono mmoja weka mahali kunaumwa.
If you are sick, lay your hand.
Kuanzia sasa hiyo kesi imekwisha.
From now that case is finished.
Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzao in Jesus name.
Receive healing. Receive life. Receive offspring. In the name of Jesus.
Pokea uzao wa watoto wa kike na wa kiume.
Receive the offspring of male and female children.
Pokea kizazi kipya, pokea uponyaji, pokea baraka, pokea nuru.
Receive new womb. Receive healing. Receive blessing. Receive light.
Umepona kwa jina la Yesu.
You are healed in the name of Jesus.
Umefunguliwa kwa jina la Yesu.
You are delivered in the name of Jesus.
Umeponywa mwili wako wote, viungo vya ndani vyote, na damu yako imetakasika.
Your whole body is healed. All your internal organs and your blood is cleansed.
Pokea macho mapya, anza kuona sawasawa.
Receive new sight. Begin to see properly.
Pokea upya kwenye masikio yako, anza kusikia sawasawa.
Receive new and begin to hear well.
Pokea uponyaji wa ubongo wako, pokea uzima tangu utosi mpaka unyayo.
Receive healing of your brain. Receive healing from the crown of your head to the sole of your Kwa jina la Yesu.
In Jesus name. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.